Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo nimependa sana kuzungumza hili na naomba Waislamu wote muwe dhahiri na hata msiokuwa Waislamu, ni muhimu kuyajua haya mambo, na kwa sababu kuyajua haya mambo sisi tunachukua vitabu vyote, Torati, Zaburi, Injili na Qur'an. Pasa na mimi binafsi naitwa Mhubiri Mwaipopo, nafanya kazi ya kuambia watu wamche Mungu na wahusia na kuhusia nafsi yangu tumche Mungu, kwani mafanikio yetu duniani na kesho akhera ni kumcha Mungu. Nje na hapo ni kudanganya watu na kupoteza muda. Na tunaposema ucha Mungu, ucha Mungu ni kanuni maalum aliyoipanga Mungu akawapa mitume na akamkabidhi mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna nabii tena zaidi ya Mtume Muhammad, na hakuna dini nyingine itakuja zaidi ya Uislamu, na hakuna wema zaidi ya wema aliofanya mtume, na hakuna maelekezo zaidi ya Qur'an. Na Mungu amefunga chapter, alisema aya hii ilishuka katika hijjatu dawa ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo nimekukamilishieni dini yenu, nimekutimizieni neema yangu mimi Mwenyezi Mungu, nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Mwenyezi Mungu alishusha aya hii na ndio aya ya mwisho kushuka. Kwa dini ya Mungu imeshakamilika, haihitaji nabii, haihitaji swahaba, inahitaji waumini wa kweli na mashehe na wanavyuoni wa Mungu. Na kwa maneno ya Mtume anasema, unapoona uovu unafanyika, uondoe kwa mkono, uchukie au useme. Sasa mimi kwanza nimechukia, pili nasema siwezi kwenda kumzuia mtu asifanye yake. Jiji la Arusha kuna mtu mmoja anaitwa Dr. Jodevi. Dr. Jodevi yeye ni Mkristo, ameitangazia dunia na watu wote kuwa yeye ni mtume, na Mkristo sio Mkatoliki. Sasa tusiingie kwenye fitina kujaji watu ambao hawakubaliani na mambo hayo, na wala sipo hapa kwa ajili ya kuushuti Ukristo au kuandama Ukristo au kuchukia Ukristo au kupiga vita Ukristo usiwepo. La, kila mmoja ana haki ya kuona hapa niliposimama ndipo, hata kama sipo, madamu yeye kaona ndipo, atakumbana na Mungu wake siku ya mwisho. Huyu bwana anasema yeye, bwana Dr. Jodevi anasema yeye ni nabii na ni mtume, tena nabii mkuu. Ina maana unabii wake umemzidi hata Yesu. Yesu hakuwa Yesu nabii mkuu, Muhammad hakuwa nabii mkuu, alikuwa ni nabii tu wa Mwenyezi Mungu. Tena nabii huyu alivyokuwa muhuni, watu wanamuita nabii, anawapa hela na kichwa nabii anacheka. Nabii kweli, mimi nabii, naona kazi ya nabii, nabii huyu.
Kabla sijaondoka kwenda Burundi, nililetewa picha fulani ya mama mmoja ambaye amejichora tattoo ya jina la GeorDavie mgongoni hapa begani. Nataka niongee na huyu mama, kaonyesha mahaba mengi sana kwangu. Unajua mtu kujichora jina sio utani.
Ni kweli baba.
Alikuwa na mwandishi mmoja anamhoji kwa bidii kweli, sijui yuko wapi yule mwandishi. Ndo wewe? Okay. Ukasisitiza pale mwishoni kwamba Mheshimiwa Nabii, kama unanisikiliza, huyu mama anahitaji kukuona. Kwa hiyo hebu niambie kwanza furaha yako kwa baada ya kuniona.
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana baba kukuona. Nimefurahi sana.
Unaongelea mic mbili.
Nimefurahi sana kukuona. Sijui nisemeje babangu. Nakupenda sana babangu.
Kweli.
Ndio. Ndio baba, nakupenda.
Sasa wewe hujawahi kuniona, hujawahi kuja hata kanisa, lakini unanipenda tu.
Nakupenda baba, nyumbani kwangu kumeenea picha zako, mabango ndani kwangu. Nikaona haitoshi, nikaenda kukuchora kabisa kwenye mwili wangu. Ndio baba.
Jamani, haya mahaba mimi sijawahi kuyaona.
Ndio baba.
Sijawahi, yani ni jambo la baraka sana mtu mpaka anaamua kabisa kuandika jina la nabii mkuu.
Ndio baba.
Sasa unaweza kutuonyesha kidogo?
Ndio baba na
Hebu tuone. Hii hapa naiona.
ndio baba.
Hebu geukia watu kidogo hapo walio mbele wakuone angalau wachache. Jamani, mmeona? Mama, Nini kilikufanya unipende wewe? Hebu niambie.
Baba nakupenda japo ninapitia mengi.
Umepitia mengi.
Nimepitia mengi manake mzee mwenzangu ameondoka kabisa kwa ajili ya hii tattoo hapa.
Nani?
Mzee wangu.
Mumeo kakuacha.
Kaniacha kabisa,
Haogopi kwamba wewe mwanamke mzuri?
kaniambia hivi unamchoraje wewe na mimi nipo hapa ndani. Nikamwambia.
We!
Lakini linalonisikitisha kubwa sana, ambalo ni baya sana, baya mno kuliko mno, Waislamu kujiingiza kukiri na kukubali mambo haya ya kikafiri, kwa sababu nabii wa mwisho kwa mujibu wa Qur'ani ni Mtume Muhammad. Ukisema kuna unabii zaidi ya Mtume Muhammad, kuna miujiza zaidi ya Qur'ani na aliyofanya Mtume Muhammad, wewe kwa mujibu wa Uislamu ni kafiri, umekufuru. Tunaposema kafiri, kafiri ni mtu aliyekufuru. Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa makafiri uliyekufuru kabisa kabisa. Walitoka hapa mashehe wanaojiita wao mashehe na makoti yao, na mmoja alikuwa na madevu mengi ya kinafiki, madevu kama ya Abdullahi Ubay bin Salul wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa wale msambituna au wanafiki waliokwenda kule. Na Mungu ameeleza makao makuu ya wanafiki, wajue kabisa watakakofikia kama hawakutubu watakuwa chini ya moto wa Jehanamu siku ya Kiyama. Na Mungu atunusuru na tukinge, atufishe katika kauli thabiti, akatupe pepo mimi na Waislamu wote duniani watakaomwamini Mungu na Bwana Mtume. Watu hao wamekwenda. Mtu wa kwanza anaitwa Hamisi Rashidi. Hamisi Rashidi alikwenda kanisani, Ramazani alikwenda, Abubakar Sadiq kama anavyojiita yeye, huyu sio Abubakar Sadiq, huyu ni Abubakar Munafiki. Sadiq hakuwa namna hii. Sheikh Rashidi Muhammad Ali Amiri Mpeta na Bwana Abdi na Bwana Hasani Baja, walikuwa watu 10. Nimesoma hawa 7, tulizike na hawa ndio niliwapata majina yao kwa haraka. Hawa watu wamekwenda mpaka kwa Bwana Jodevi, wakaingia kanisani, wakashiriki ibada, wakapewa microphone kama mnavyowaona hapo. Hebu waangalieni wote hao.
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sisi mashehe kutoka mkoa wa Dar es Salaam tumekuja kwa nia moja ya kumpongeza Nabii Mkuu GeorDavie kutoka mkoa wa Arusha kwa yale mambo anayoyafanya mazuri. Sisi tunampongeza. Kwanza imefikia amepewa tuzo na rais wa Burundi. Kwa hiyo kwanza hilo tunampongeza, halijawahi kutokea kwa nabii yoyote aliyofanya kitu kama hiko, isipokuwa hawa manabii ndo wanatokea kumchafua, lakini sisi tunasema kwa umoja wetu, mpaka imefikia anataka kuja mkoa wa Dar es Salaam, kuna vipingamizi fulani fulani vya kwa ajili ya kumchafua. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, sisi tutamkaribisha mkoa wa Dar es Salaam, na sisi wenyewe tunaamua kumfuata yeye mkoa wa Arusha kwa ajili ya kuzungumza naye na kumkaribisha mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunasema kwa umoja wetu tutamkaribisha kwa nia moja, na sisi Waislamu tunamkubali kwa sababu yule bwana anaisaidia jamii. Yeye afanyi mambo haya kama manabii wengine wanavyofanya, sijui mafuta kufanyaje. Hapana, yeye anasaidia jamii yote. Ndugu yangu, hebu naomba unisaidie.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jambo kubwa kabisa ambalo tunazungumza na vyombo vya habari ni kwamba Baba Nabii Mkuu Dr. GeorDavie amekuwa akisaidia jamii bila ubaguzi, na hasa kwa upande wetu sisi kama Waislamu. Tuna taarifa amesaidia msikiti pale Arusha zaidi ya mamilioni katika ujenzi wake na uendeshaji wake. Sasa tuliposikia ya kwamba anakuja hapa Dar es Salaam, kwenye jiji la Dar es Salaam, tukasema ni lazima sisi twende tukamuombe, kama kuna huko kwenye mitandao kuna watu wanazuiazuia wanatetea maneno, Sisi tunataka kumwambia njoo, tuko tayari kukupokea, watu wa dini zote, kukusikiliza ujumbe wako. Karibu sana Dar es Salaam. Lakini la pili, tunapata shaka na baadhi ya watumishi.
Hao wote ni wanafiki. Wamekwenda, angalieni kazi wanaoifanya, wanatubu na kukiri kwamba yule bwana ni nabii mkuu. Sasa kwa mujibu wa dini yetu, wataalamu wa mazungumzo ya kidini wanasema kukaa kimya ni kukubali. Mimi kama mhubiri siwezi kukaa kimya. Siwezi kukaa kimya nikakubali uchafuzi wa dini. Madamu wao wamesema ni mashehe, wangesema ni wao tu wamekwenda kama wao, mimi nisingesema, kwa sababu wana haki ya kwenda popote wanapotaka, wanapoona ni sahihi. Lakini kwa sababu waligusa wakasema wao ni mashehe, na unaposema shehe ni msimamizi wa dini ya Uislamu ambayo ni dini ya Mungu, na walisema wao ni Waislamu, mashehe wa Kiislamu. Mimi napinga, na ndio maana nimelazimika kusema, kutoa mwongozo sahihi wa dini ya Kiislamu. Hawa sio Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani na maneno ya Mtume, wameisha ritadi. Na nataka nitoe wito Waislamu wote duniani, mtakapowaona msikitini au wameingia, wafukuzeni, wana madhara kama shetani. Ila msamaha kwa Mungu upo. Wasimame, wakiri walikosea, watoe shahada na waseme hawatarudia tena uhuni kama huo. Kwa hiyo maneno waliyosema kwamba yule bwana Waislamu anamthibitisha kwa nabii mkuu, mimi ndo napinga hapa sasa. Yule GeorDavie muongo, sio nabii. Mimi Mwaipopo napinga. Atakayepinga na mimi, namba yangu ya simu hiyo hapo juu, anaweza akapiga kwangu. Mimi napinga GeorDavie muongo, sio nabii, tapeli wa kidini. Na nyinyi wote mliokwenda kule sio mashehe waongo, matapeli, na hamna msikiti, na wala nyinyi sio Waislamu, mmisha kufuru na ni murtadi. Hata mkifunga mkifanyaje ni mufilisi, labda mtubu na mtoe shahada upya. Milango ya toba iko wazi. Kwa nimependa kulisema ili watukufu wa Kiislamu, haya mambo yanaharibu Uislamu. Jana nimepokea simu kutoka mkoa wa Kilimanjaro, wilaya kama sikosei Machame Machame kule. Nimepokea jana simu usiku, wallahi bilahi, nimeambiwa kuna Waislamu 150 wameritadi jana usiku. Wameritadi baada ya kuona hawa mashehe na kudanganyika kwamba wao ni mashehe, wamekwenda kukubali GeorDavie ni mtume na nabii. Waislamu wameingia kanisani na wameritadi, wamekiri Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yao kwa misingi ya utapeli na kisanii wa kiimani namna hii. Sasa kama watu wanalitadishwa namna hii kwa kudanganywa, kwa kugilibiwa, hivi nyinyi Waislamu kukaa kimya, sisi tunaona tuko sahihi katika dini? Tunashindwa kuondoa uovu kwa mkono, tunashindwa kusema kwa maneno, tunashindwa kuchukia. Kwa mimi kama mhubiri wa Kiislamu nimeamua kusema kama shekhe, kama mhubiri maarufu international preachers, na ninaandaa ziara ya kwenda Arusha kwenda kumvaa GeorDavie, na nitamwalika aniambie unabii wake na utume wake ameupata lini. Dr. GeorDavie ameupata lini utume wake na unabii wake? Hiyo naitaka. La kwanza.